Naam, hujambo na karibu katika ulingo wa Sanaa Yangu Mtaji Wangu. Leo tunaenda kumzungumzia mwanadada ambaye anatumia sanaa yake au talanta yake katika kujipatia kipato. Tunamzungumzia Poline Lisa. Poline Lisa ni mwanadada ambaye anatumia kipaji cha ushonaji kwa kutumia uzi. Anashona bidhaa mbalimbali, ameweza kushona nguo, ameshona viatu vya watoto, ameshona mapambo kama yale yanayovalishwa watoto kichwani. Kando na mapambo hayo ambayo hununuliwa kwa bei ghali, ameshona pia hirini zinazovaliwa kwenye masikio. Wanadada mnaopenda urembo, zungumza na Poline Lisa. Anapatikana katika mitandao ya kijamii. Ameshona mavazi ya watoto vile vile. Ameshona pamoja na viatu vyake rangi tofauti kwa kutumia upekee wake. Unaona kwamba kuna mavazi ya aina mbalimbali. Ameweza kushona mavazi ya wanawake kama hayo. Aha, watu wanaweza wakanunua, ni mavazi mazuri na mapambo mbalimbali. Ameshona viatu, hata sokisi za watoto. Mtoto wako asipigwe na baridi, wacha mtoto apendeze, ongea na Poline Lisa uweze kupata viatu hivi. Vipo vya rangi mbalimbali, chaguo ni lako. Na haya yote ametumia uzi. Ameweza kushona mapambo ya mezani ambayo unaweza kuweka kwenye meza yako ikavutia wageni. Ameweza kushona kofia. Ehe, unapoona rangi tofauti tofauti zimetumika kushona kofia mbalimbali ambazo zinanunuliwa tu kwa bei nzuri. Ameweza kushona vile vile viatu vile vya kina wadada, vya wadada kuwafunika baridi, vile vinavyopendeza hivi unaweza enda navyo sherehe. Ehe, viatu vya kipekee vilivyowekwa maua. Unaweza kuzungumza na Poline Lisa katika mtandao wa Facebook @LisaLovePauline, kisha aweze kukupa kile ambacho utahitaji. Mtafute, utaona picha hiyo ambayo inajitokeza katika kiwambo cha simu yako. Basi huo umekuwa ulingo wa Sanaa Yangu Mtaji Wangu hapa ndani ya Sanaa Radio.